Jina langu naitwa Tumpale Mwakasita.
Umetokea maeneo gani?
Nimetokea Moshi Bar.
Karibu, tunatamani kusikia kutoka kwako ni nini hasa ilikuwa changamoto yako.
Asante. Shalom kanisa. Mimi nilikuwa na changamoto, nilipata ajali. Lakini kabla ya kupata ajali niliona kwenye TV nyumbani kuhusu Nabii Suguye. Nikamwambia mume wangu, nimeona kwenye TV Nabii Suguye akitoa huduma, twende kanisani kwake. Akasema sawa. Siku ya Jumapili tulikuja wote, tukashiriki, tukasali hadi ibada ilivyoisha, tukarudi nyumbani. Katika ile wiki, siku ya Jumamosi, nimelala usiku nikawa naota. Kuna kama natembea njiani nikakutana na mtoto mmoja, na yule mtoto namjua, akanambia Nabii Suguye anakuhitaji ofisini kwake. Nikamwambia haya. Lakini nikapuuzia. Hapo ninaota usiku, nikaendelea kutembea na tulikuwa wengi. Nikakutana naye mbele yangu, kuna kilima nilikuwa napanda, nikakutana naye mbele na Nabii Suguye.
Ukakutana na nani?
Akanambia nakuhitaji ofisini kwangu. Nikamwambia haya, lakini alikuwa mtu ambaye yupo serious kabisa. Akatangulia mbele. Katangulia mbele, mimi nipo nyuma yake. Hadi kafika kanisani, kaingia kanisani. Sasa kufika pale ile njia ya kuingia kanisani nikaona ndogo nyembamba sana. Nikasema sasa hii njia ndogo hivi mimi nitapiteje? Nabii kwani asingetanua kidogo? Na chini nikiangalia kuna daraja, kuna maji mengi.
Lakini ndo hapo hapo ambapo umepita nabii wewe tena ndo unapaona padogo.
Ehe, nabii kashaingia kanisani, mimi nipo nyuma yake. Nilivyoangalia nyuma sioni mtu. Nikasema hii njia nyembamba sana, mimi siwezi kupita, wengetanua kidogo. Nikageuka nyuma nataka kupita kwenye ile daraja, kuna mlinzi akaniambia uruhusiwi kupita huku, pita hiyo njia, ingia kanisani. Nikasema hii njia nyembamba sana, mimi sitaweza. Katika kurudi nyuma, ghafla mvua imenyesha, kuna mafuriko, kuna samaki sijawahi kuwaona, nikawa naona. Nikawa pale katikati, nyuma nataka kurudi, kuna maji, siwezi kupita. Nataka kuingia kanisani, naona njia ndogo, siwezi kuingia. Basi hadi nimekuja kushtuka siku ya Jumamosi. Naamka kuamkia, ilikuwa Juma kuamkia Jumamosi. Kuna mama mmoja jirani yetu, nikamwambia kuna ndoto nimeota. Nabii Suguye ananihitaji kanisani, lakini tumeenda naye. Ile njia nilipofika mimi nikashindwa kuingia. Nilirudi nikawa pale pale katikati hadi nimeshtuka. Akasema basi nenda kanisani. Mimi nimekuja kanisani nikashindwa kushuhudia kwa sababu kama Mungu hajakupa kibali unashindwa. Nimekaa, lakini mimi nilivyokuja nakuja kumchunguza. Ni huyu niliyemuota au sio yeye? Nakuja jinsi anavyotembea namwangalia, nimekaa kule nyuma lakini mimi namchunguza ni yeye. Namwangalia hadi ibada imeisha, mimi nafanyaje? Nafanya kumchunguza. Nikasema lakini mbona ni huyu na kanisa nililoota ni hili? Sasa mbona njia ile sioni tena? Basi nikarudi nyumbani. Nimekaa nyumbani siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, siku ya Ijumaa. Na kipindi hicho, yani nanili katika biashara mume wangu alikuwa amekwama kabisa, ni mfanya biashara. Biashara haiendi kabisa, mtaji umekata, yupo nyumbani. Nikamwambia basi mume wangu mimi nimekopa hapa 50,000 tufanye biashara. Akasema mimi siwezi kufanya biashara 50,000, mimi nishazoea 800,000 900,000 nashusha mzigo mwingi. Leo uniambie 50,000 siwezi kufanya, bora nilale ndani. Nikasema hii hela kwani sifanye nauli nirudi nyumbani Mwanza. Baadaye nikasema sasa mimi ndo nilimbadilisha mume wangu. Tumekutana naye mazingira tofauti, alikuwa mvuta bangi, ana milasi, na mimi ndo nimemfanya hadi mume wangu akawa anaenda kanisani. Leo nikiondoka itakuweje? Nitaenda kumjibu nini Mungu wangu nikija kufa? Basi nikapata wazo, nikasema ngoja nifanye mimi mwenyewe hii biashara. Nikamwambia basi naomba pale ulikuwa unashusha mzigo, mimi niwe nafanya biashara. Akasema kama umeamua hivyo haya, lakini mimi siwezi nikafanya biashara hii ya matunda.
Ni biashara gani hiyo mliokuwa mnafanya?
Nikawa naenda Temeke nachukua mzigo nafanya biashara. Huku nakuja kanisani naomba, narudi nasema sio kweli, labda mume wangu labda ana kitu labda kinamzuia asifanye biashara. Kweli mume wangu akawa ndani analala tu yeye muda wote, hataki kufanya biashara. Hiyo siku nimeamka nikasikiliza maombi muda wote, nawasha TV naangalia maombi kwenye TV ndo naondoka.
TV ya WRM.
Ndio. Nikawasha hiyo siku asubuhi, nikaandaa watoto wangu saa 2 asubuhi siku ya Jumamosi tarehe 6. Nikawasha nikaangalia imefika saa 2, ikabidi mimi naishi Moshi Bar karibu na reli, ikabidi niwahi kwenda kupanda treni nielekee wapi Temeke kwenda kuchukua mzigo. Nimeenda kukaa pale relini. Sasa nilikuwa najisikia vibaya sana, kichwa kinaniuma. Nikamwambia mume wangu basi kabla sijaondoka, naomba unisaidie akanichukulie mzigo basi, najisikia vibaya, kichwa kinaniuma. Akasema kama unajisikia vibaya uache usiende. Nikamwambia sasa nisipoende itakuweje? Na mimi ndo ninategemea nifanye biashara ili watoto waweze kula. Nikamwambia basi mimi naenda hivyo hivyo. Nimeenda kukaa pale kituoni, bado treni haijafika, naisubiri. Na tulikuwa wengi. Lakini pale nimekaa najisikia vibaya, kichwa kinazidi kuuma, kichwa kinazidi kuuma.
Treni nimeiona ile pale imefika, bado haijasimama. Yaani nimekaa hivi treni naiangalia hivi mkono wangu wa kushoto. Ghafla nimeona kitu cheusi, yani kama kitambaa kimekuja kunifunika kwenye uso wangu. Nikanyanyuka nikaanza kuyumba tena, nikawa kama nimeingia kwenye ndoto. Nikaanza kuyumba kuhangaika hadi treni imekuja kufika. Yaani watu wananiambia shuka chini, shuka chini. Nasikia zile sauti wanapiga makelele.
Lakini hauoni.
Sioni muda huo, nipo kama kwenye ndoto nahangaika, kitu cheusi kimeshanifunika kwenye macho yangu. Nikageuza mgongo yani kwa kasi ili niweze kushuka. Maana nilikuwa nimekaa kuna matafari hivi. Ile kugeuka mgongo treni tayari ishafika, nilikuwa nimevaa dela likanasa. Ina maana ikanivuta kwa mgongo hivi. Nikarudi nikaenda kufikia kwenye chuma pale pale, pingili za shingo zikawa zimevunjika, shingo ikawa imevunjika. Ile nataka kurudi hivi nishuke, chuma kikaja kuingia kwenye mkono, kikawa kinavuta ili jeraha. Kikawa kinavuta kutumia mkono wangu. Huku dela limenasa huku mkono.
Tunaomba unyooshe huo mkono tuweze kuona jeraha lililokupata kwenye mkono.
Huku. Mkono ndio ukawa unavuta. Hadi treni imekuja kusimama, tayari nishazimia, damu natoka sehemu zote. Wakawa wamenifunika, mimi nimezimia, wakajua nimekufa. Nipo pale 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 nikapata fahamu kwa muda ule. Nakuta nimefunikwa nguo, nashtuka ndo nauliza vipi? Wakasema usipige makelele, unavyoongea damu ndo zinavyozidi kutoka. Nikauliza vipi? Akasema nasikia watu wanaongea lakini kuona sioni. Kumbe bado mzima, tumwaisheni hospitali, bado hajafa. Ghafla ikaja gari wakanichukua, wananipeleka hospitali. Lakini mimi pale nililaumu sana, nikawa nasema ee Mungu, kwani nakuwa hivi? Kwani kila siku ni mimi? Mimi ndio nilikuwa napigana nifanye biashara ili niweze kulisha familia yangu, watoto wangu. Kwani leo inakuwa hivi? Lakini nimefika sehemu katika kule kulalamika, wananiambia nyamaza, jinsi unavyoongea damu ndio inavyozidi kutoka. Nikafika sehemu nikasema ee Mungu wa Nabii Suguye, najikabidhi kwenye mikono yako.
Walikupeleka hospitali gani?
Walikuwa naelekea Temeke, bado tupo njiani na foleni. Nikasema ee Mungu wa Nabii Suguye, najikabidhi mkononi mwako. Chochote kitakachotokea najikabidhi kwako, mimi mwenyewe siwezi. Naomba msaada wako. Pale nikawa nimezimia. Wakajua huyu ndo kasema neno lake la mwisho, kashakufa. Wakaendelea na safari. Nimefika sehemu ilikuwa foleni nyingi. Nikaa kama kitu tena kimenishtua, nimekuja kuamka, napiga makelele. Na wenyewe wakaogopa, wakaanza kupiga makelele walionipeleka. Wakasema kumbe bado mzima, basi endeleeni kukimbiza gari, piga honi. Tumefika Temeke, wakanipokea. Muda huo siwezi kunyanyuka mwenyewe kufanya kitu chochote, damu zinavuja, nilikuwa na nywele nyingi, zile nywele zote zimejaa damu. Wakanipokea pale Temeke, wakasema hatuwezi kumhudumia huyu, kaumia sehemu ya kichwa sana sana sana, tushone majeraha na miguuni, tusubiri ambulance imeenda Muhimbili kupeleka mgonjwa, ikirudi imchukue tumpeleke. Pale nikapewa huduma ya kwanza, wakashona, na katika kushona haraka haraka wakashona nyama ya ndani na nje, wakashona. Basi imekuja ambulance wakanichukua na wameniwekea midrip kupelekwa Muhimbili. Muhimbili tumefika saa 10. Ile saa 10 wamenihudumia hadi saa 9 ndo limekuja kupatikana tatizo. Wakasema pingili 3 ndo zimevunjika za shingo. Picha hizi hapa. Ndo picha niliyopiga siku ya kwanza, ndo akaona tatizo, pingili 3 zimevunjika za shingo. Natakiwa kufanyia operation, niwekewe vyuma kwenye shingo yangu. Basi nilivyopiga hizi picha wakasema inatakiwa ukae usubiri ifanyiwe operation ya shingo, na vile vile natakiwa ufanyiwe operation ya kichwa, damu itakuwa imevia kwenye ubongo.
Kwa hiyo ni unatakiwa ufanyiwe operation mbili.
Mbili kwa wakati mmoja. Nikaambia haya. Basi nikawa nimewekwa katika watu mahututi wiki 3, siwezi kula kitu chochote, siwezi kunyanyuka. Lakini pale kitandani nikawa nakumbuka wiki ya mwisho niliyokuja nabii alituombea anazuia kufanyiwa operation. Nikawa nafikiria nabii alisema anazuia kufanyiwa operation, na maana mimi leo naenda kufanyiwa operation, napasuliwa shingo yangu nawekewa vyuma. Nikasema ee Mungu wa Nabii Suguye, naomba unisaidie, sihitaji kuwekewa vyuma kwenye mwili wangu. Basi nimekaa wiki 3, wanapanga tarehe ya kwenda kufanyiwa operation, lakini kila wakija wanakuta pressure imepanda. Wakasema wiki ya 3 nikaambia naombeni ninyanyuke niende chooni. Najua wenyewe wanajua siwezi kunyanyuka, wakasema hutaweza kunyanyuka, lakini natamani hata ile kunyanyuka kutembea.
Ulikuwa umelala kitandani kwa muda wa wiki 3 zote.
Wa wiki 3. Nikamwambia naombeni mnisaidie mtolee hivi na nili walikuwa wameweka nani ya kupitishia mkojo haja kubwa. Nikamwambia mimi naomba mtolee ninyanyuke niende chooni mwenyewe, nimebana na haja kubwa muda ule, lakini sijabona, natamani niweze kutembea.
Wakasema uwezi. Nikamwambia mimi naamini naweza, nitoleeni. Wakanitolea. Nikanyanyuka lakini nayumba. Nikaenda hadi chooni. Kufika kule chooni nilikuwa natamani niweze kutembea. Kujiona kwenye kile kioo jinsi nilivyoharibika, nimevimba vibaya mno uso wangu. Nikaanza kupiga makelele, nikatoka nikarudi. Basi nimekaa, wakasema huyu kamaliza wiki 3 hadi sasa hivi kwa nini hajafanyiwa operation? Wakasema damu ipo nyingi inatosha, yupo sawa, lakini kila tukitaka kuja kumchukua tunakuta pressure ipo juu. Wakashauriana wakasema saizi anaendelea vizuri, kwa nini tusimhamishe, tumtoe hii yodi labda kwa ajili ya hao watu mahututi na jinsi anavyoona wenzie hapa hivi ndio inaleteleza pressure inakuwa juu. Basi wakanihamisha wakanipeleka Moi, jengo mpya, jengo jipya la mifupa, ndio nikapelekwa kule. Kufika kule pressure ikawa chini, wanataka kwenda kunifanyia operation, lakini daktari mmoja akaja akaniambia, mimi naamini hautafanyia operation, au wewe unaamini? Nikamwambia mimi naamini sitafanyia operation. Akasema basi imani yako ndio itakayokuponya. Wakasema, akawashauri wenzie, sasa ana wiki 3, kwa nini asiende kupiga tena picha za CT scan? Akarudia, tukaangalia kama pingili zimeanza kuunga au vipi. Wakasema haya, wakaniruhusu watu madaktari waje wamchukue akapiga picha ya CT scan.
Wakati huo akilini mwako ulikuwa unafikiria neno la mtumishi wa Mungu kwamba hautafanyiwa operation.
Ndiyo, nilikuwa nafikiria hilo na hilo ndio lilikuwa linanijia kwenye kichwa changu muda wote, sitafanyia operation. Na nabii siku hiyo alitamka nazuia roho za kufanyia operation. Hilo ndio lilikuwa linanijia muda wote. Basi tukaenda kupiga picha CT scan, nikakutwa pingili moja imeanza kuunga. Wakasema kuna uwezekano usifanyie operation, pingili zimeanza kuunga zenyewe. Mshukuru sana Mungu wako.
Ongeza tena makofi kwa Bwana. Akilini mwake tu akifikiria kwamba nabii amesema kitu fulani, anakataa roho ya operation, anakumbuka nabii kitu ambacho alichokisema kwamba hautafanyiwa operation, na kweli akaweza kuepuka operation moja. Karibu, endelea.
Asante. Picha ya pili niliyopiga ni hizi hapa. Hizi zingine walivyopima wakakuta pingili zimeshaanza kuunga, wakasema inatakiwa uangalie saizi umekwepo operation ya pingili, inatakiwa ufanyiwe operation ya kichwa, damu zitakuwa zimevia kwenye ubongo. Maana nilikuwa nishaanza kupoteza kumbukumbu. Wakasema lakini kabla hujafanyiwa operation rudi tena ukapige picha za CT scan tuangalie kama damu.
Tunaomba utuoneshe hiyo x-ray ya mara ya pili.
Za mara ya pili ndio hizi hapa. Pingili ya mwisho hii hapa ya tatu ndio imeanza kuunga. Mbili za juu ndio bado zipo mbali, mbali mbali.
Kama unavyoweza kuona katika skrini yako, hiyo ni x-ray ya pili ambayo inaonyesha kwamba tayari mifupa imeshaanza kuunga yenyewe, bado operation haijafanyiwa. Shangilie tena Yesu kwa makofi. Tuendelee na taarifa nyingine. Wakasema kwamba wanatakiwa waangalie na kuhusu ubongo, hiyo ikoje?
Wakasema inatakiwa waangalie kichwani, labda damu itakuwa imevia kwenye ubongo, maana nilikuwa na operation mbili. Nikarudi kwenda kupiga picha ya CT scan ya ubongo, nikakuta damu ipo juu ya fuvu, haijafika kwenye ubongo, imeganda juu ya fuvu, ina maana kuna uwezekano wa kuyayuka yenyewe bila kufanyia operation.
Ongeza tena makofi kwa Bwana. Taarifa za kwanza zilionyesha kwamba pingili zimevunjika na pia inaweza ikawa damu imeingia katika ubongo, lakini pamoja na kuwa dada ameendelea kuwa na imani kubwa sana, akikataa roho ya operation kabisa, akiwa bado amelala kitandani, taarifa mara nyingine tena zinaonyesha kwamba damu haijagusa, ipo juu na ina uwezo wa kuondolewa, lakini pingili zimeanza kujishikilia zenyewe. Huyo ndiye Mungu wa baba yetu Nabii Nicolausi Suguye.
Ya ubongo ndio hii hapa, wakasema ubongo wako ni msafi, damu ni ndogo sana ambayo ipo kwenye ubongo ndio hii, nyingine ilikuwa juu ya fuvu, ina maana kuna uwezekano wa kuyayuka yenyewe ikatoka.
Kwa hiyo dada, kwa sasa hivi hali yako ikoje? Unaweza kutuambia tofauti ya kabla na baada ya sasa hivi, hali yako unajisikiaje?
Tofauti naiona ni kubwa kwa sababu aliona pingili zimeshaanza kuunga zenyewe, akasema na damu ipo juu ya fuvu, kuna uwezekano wa kuyayuka yenyewe, lakini walinichoma sindano kwa ajili ya kuzuia damu siziendelee kutoka kwenye masikio, lakini ile sindano nilivyochomwa na masikio yakaziba moja kwa moja.
Baadaye nikakaa wiki moja, nikaambia mimi masikio yangu sisikii tena. Tangu nilipochomwa ile sindano masikio yameziba. Wakasema inatakiwa tukupe dawa za kutumia za kuzibua masikio. Waliponipa zile dawa masikio yamekuja kuzibuka, akazibuka tena na usaha, ukaanza kutoka usaha kwenye masikio. Nikapewa dawa zingine, lakini muda huo mimi naendelea kuomba, naomba Mungu wa Nabii Suguye, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Hawa madaktari bila wewe hawataweza. Naomba mkono wako wa uponyaji uniguse. Basi nikapewa zile dawa nikaendelea kutumia, lakini wakasema tunaomba tukuruhusu uende nyumbani, lakini tunakupa miezi 6 au 8. Kwenye hiyo miezi kila baada ya wiki moja unatakiwa kurudi. Nilivyorudi wakasema sasa tunakupa wiki 2 natakiwa kurudi. Nilivyorudi wakasema sasa unaendelea vizuri. Na kipindi hicho ili nilikuwa navaa muda wote, unalala nalo usiku, muda wote unakuwa nalo. Usiku ulivua na muda wote unatakiwa ulale chali. Likawa linanichubua, nikamwambia kwa sasa mimi naona naendelea vizuri na hili ninalovaa linanichubua. Akasema unaendelea vizuri au kuna dawa zingine unazotumia? Nikamwambia hamna. Akasema basi mshukuru sana Mungu wako. Nikamwambia amina, mshukuru Mungu wa Nabii Suguye.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. Unaweza ukajitoa tukaona kwamba kweli una uwezo wa kutoa na umekaa vizuri. Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Kwa sasa nimebaki na kumbukumbu tu, lakini mimi nimepona.
Amina, mshangilie Yesu kwa makofi. Dada anasema kwamba sasa hiyo imebakia kama kumbukumbu, yeye tayari amekwisha kupona, na kama mnavyoweza kumuona ajali aliyoipata kutokana na maelezo yake ni kubwa kiukweli. Pengine hata mpaka sasa hivi asingeweza kuwa na nafuu yote hiyo, lakini kutokana na imani aliyokuwa nayo ya Mungu wa baba yetu Nabii Nicolaus Suguye, amekuwa akiamini hivyo na ameweza kupona haraka zaidi. Mshangilie tena Yesu kwa makofi. Hali hiyo dada iliweza kukuia ugumu kiasi gani? Maana umekaa hospitali takriban mwezi na nusu, iliweza kukuia ugumu kiasi gani?
Nilikuwa najisikia vibaya sana, maana mimi ndo nilikuwa nafanya kazi na mimi ndo nilikuwa nalea watoto wangu. Iliniathiri sana, nilikuwa najisikia vibaya sana. Hata hivyo nilimshukuru Mungu kwa kila jambo. Nilisema Mungu, umeamua kuruhusu hili jambo litokee, una maana yako. Nakushukuru Mungu wangu. Namshukuru Mungu wa Nabii Suguye. Bila Mungu wa Nabii Suguye nisingekuwa hapa.
Amina, mshangilie tena Yesu kwa makofi. Na unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye?
Mimi sina la kumzungumzia, maana na furaha hadi nashindwa kuongea. Na furaha isiyokuwa na kifani. Na furaha sana. Nasema watu ambao tupo hapa tusiwe tunakuja kwa mazoea. Nabii Suguye kila kunapokucha ni mtu tofauti sana, ni mtu ambaye anatumiwa na Mungu. Na watu wengine ambao wana shida mbalimbali waje mahali hapa, ni mahali sahihi. Na Mungu Suguye watu wanamzungumzia vibaya, lakini na mimi nilipotoka hospitali kuna mtu aliniambia kanisa unaloenda hutakiwi kwenda tena, usio unaenda. Nilimwambia haya, nashukuru, lakini usiruhusu mtu akazuia muujiza wako. We mwenyewe ndo unapaona na unaona kwa Nabii Suguye kuna miujiza, inatakiwa we mwenyewe imani yako.
Hongera sana dada, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuwa Mungu wako.
Amina. Na wewe
Lakini pia tutahitaji hiyo kola uonane na watendakazi uweze kuwapatia ili tuendelee kutunza muujiza Mungu aliyokutendea.